Morning, Linda. I'm standing right behind, just at a place called Colorado in Mwakirunge in Mombasa County. Behind me is just heaps and mountains of garbage that has been littered around here. And locals are set to demonstrate any time from now because they're saying they've stayed with this problem for the last 5 years, where private companies and private people have been coming and littering this place here. I'm joined here by one of the locals who's going to tell us the challenge that they've faced through since that time and what is their cry. Tuambie majina yako tu na shida ambayo mna.
Kwa majina naitwa Shaban Salim Chokwe, kiongozi mlalamishi wa eneo hili la Mwakirunge Ward. Kusema kweli ni jambo la kusikitisha kuona Mwakirunge yetu hasa upande huu wa Colorado ambao ulitengwa kwa ajili ya kumwagwa takataka ukiwa umeathirika mahali pakubwa zaidi. Tunasikitika kwa viongozi wetu, hasa gavana wetu Ali Hassan Joho ambaye ameamua kuachilia Mwakirunge ikaweze kuangamia kwa hali hii mbaya ya mazingira. Zaidi Kibarani hii imetudhuru, imetuletea magonjwa ya kolera, kuharisha, watoto wetu wamedhurika zaidi. Kuna chemicals zingine humwaga mahali hapa ambazo huchoma moto, sijajua ni chemicals za aina gani, lakini kuna watoto kadha wa kadha walidhurika, manake unapoona yale majivu yanavyokaa utafikiria si moto, kumbe ni moto. Sasa watoto walivyopitia mahali pale, kusema ukweli, waliungua kuanzia viunoni kuendea chini, ambapo wazazi wao waliona vibaya, na zaidi wazee wa huku hawana uwezo. Watu wa Mwakirunge ni walala hoi wengi, hawana ajira. Tumetengwa na kaunti kwa ajili ya
Nani analaumiwa katika kutupa taka hizi?
anayelaumiwa katika kutupa taka hizi ni kiongozi wetu Ali Hassan Joho, zaidi na wale viongozi ambao ameweka mahali hapa, wasimamizi wa hili jaa wanazembea katika kazi yao. Kazi ni kunywa minazi pale na kuvuta mabangi mahali pale, na uzembe waliojaza mahali pale, kutembea na mabibi za watu na kuzalisha watoto wadogo wadogo.
Tafadhali. I'm also joined here by some of the business people who are saying that this thing has affected them a lot. Tueleze majina yako alafu tueleze vile changamoto ambazo unapatana nazo na taka.
Kwa majina ni Constance Shivati, nikiwa ni mwanajamii wa Mwakirunge Ward, na kusema kweli tunasikitika juu ya hali hii ambayo iko mahali hapa. Hivi sahihi tunasema inaathiri Mwakirunge na hata wengineo pia majirani, kwa sababu sahihi barabara hakuna, taka zimefunga barabara kabisa. Kilio chetu tulikuwa tumelia kwamba wakaweze kufensi hii dump site, angalau taka zote gari zikija ziwe zitamwaga ndani hapa, kuwe barabara iwe wazi, lakini sahihi hakuna. Na cha kusikitisha ni kwamba juzi tulikuwa kwa CIDP forum ambapo ilikuwa ni mipangilio ya miaka 5 from this 2018 to 2022, ambapo tukaona wana Mwakirunge hakuna lolote katika kaunti wamepanga juu ya hili jaa huku. Kilicho ambacho walikuwa wamekipanga ni kwamba waliweka 100 million ambayo ni sehemu za huko Kisauni, watakusanya takataka wazikusanye waziweke huko. Baada ya kutoka huko zije huku, zikija huku wanakoziweka hakuna mahali kwa maintenance. Sasa sisi wana Mwakirunge tunaumia, tunaumia sana, na tunaomba hii hali iweze tuliwaambia kwamba walete grader, permanent grader.
Well, those are some of the cries from locals here at Mwakirunge. Just to remind you, Linda, is that this road connects Mombasa to Kaloleni in Kilifi County and has also been earmarked for tarmacking later this year. Back to you.
Tobias Chanji, thank you for speaking to us from Mombasa. Residents there raising concern about the amount of garbage.